Na hii ni On The Trends ya Jago TV na upo na mimi mtangazaji wako Anita Pima. Kumbuka tu On The Trends ya Jago TV inakupa habari mbalimbali zinazoenza kwenye social media mbalimbali kama vile Facebook, Twitter, Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Bila tu kusahau Jago TV tunakupa habari bila mipaka. Na kitu kilicho trend sana ndani ya social media mbalimbali ndani ya hii wiki ni baada ya Paula Kajala kuposti kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kudhihirisha kuwa yeye ni mjamzito. Unajua siku za nyuma hapo Paula Kajala alikuwa akikataa ukweli huo kwamba yeye sio mjamzito, lakini siku tatu zilizopita ameposti picha mbalimbali kwenye mtandao wake wa Instagram na kuandika caption ya "I'm having a baby with my baby." Yo, pia Marioo ameposti picha hizo kwenye mtandao wake wa Instagram na kusema "It's a boy or a girl." So tutarajie kuwa maanti na maanko. Yeah. Mimi kwa upande wangu nimefurahi sana Paula Kajala kuwa na ujauzito. So tutarajie pia Kajala Masanja kuwa bibi. Yo, anaenda kuwa grandma. Watu wengi wamesema sasa kwa kuwa anaenda kuwa grandma, unaenda kuwa bibi, uache kidogo kuvaa uchi uchi, sijui unanielewa, aache kidogo kukaa utupu. Lakini kubwa kuliko ni baada ya Rayvanny kama masaa 6 yaliyopita Wasafi TV wameenda kupost kwenye mtandao wao wa Instagram nyimbo ya Rayvanny ambayo anatarajia kuitoa hivi soon. Nyimbo hiyo inaitwa Hongera. Unajua Rayvanny na Paula walishawahi kuwa na mahusiano fulani hivi ya kimapenzi. So Rayvanny ametoa hiyo nyimbo na cover page ya hiyo nyimbo ni mama mjamzito. Nyimbo hiyo ina maudhui ya kwamba ya kumpongeza mwanamke ambaye anatarajia kuwa mama. So watu wengi wanajiuliza, je, Rayvanny ametoa nyimbo hiyo kwa ajili ya kumpongeza Paula au ametoa nyimbo hiyo kwa ajili ya kiki? Umeona? Mimi mwenyewe sielewi. Je, hiyo nyimbo ni kwa ajili ya kiki? Ni kweli kwa ajili ya kumpongeza au ni bado ana mapenzi na Paula? So naomba unipe comments zako hapo uniambie wewe unafikiri Rayvanny ana maudhui gani au ana dhumuni gani na hiyo nyimbo. Nipe comments zako hapo na usahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uendelee kujionea vipindi vyetu endelevu. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Anita Pima hapa hapa Jago TV. Tukutane siku nyingine kama ya leo. Chao chao.